Tabarakalladhi ja'ala fi samai buruja wa ja'ala fiha siraja wa kamaran munira wa huwa alladhi ja'ala layla wan nahar hifatan liman arada an yadhakara au arada shukura wa ibadir rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawanan walladhina yakuluna rabbana surfana inna adhaba jahannama inna adhaba kana gharama innaha sa'atna mustaqarran muqama irji' rabbika radiyatan mardiya fadkhulu fi ibadi wa yadkhulu jannat. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watukufu katika imani, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kiukweli tujitahidi sana kutenda ambayo yanayompendeza Mungu, kutenda ambayo yanampendeza Mungu na kuyaacha ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Nathibitisha neno hili hapa kwa sababu siku ya leo naongea jamani, na uhakika naamini Mwenyezi Mungu huwa hachelewi kujibu. So huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi mzuri sana ambao wa kumwomba maghfira Mwenyezi Mungu. Kumbuka sisi binadamu ni watu wenye kukosea. Kuna matendo machafu tuliyoyatenda awali, kuna matendo tunayotenda hapa muda huu tulio nao, na kuna matendo tutakayotanguliza mbeleni ambao hatuyajui sisi, lakini Mwenyezi Mungu tayari anajua ni tendo kipi tutakitenda. Kwa hiyo tusimsahau kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumlilia Mwenyezi Mungu usiku wa manani. Cha kwanza usisahau kutanguliza, Mwenyezi Mungu, naomba uniepushe na adhabu ya kaburi, adhabu ya moto na adhabu ya siku hiyo ya Kiyama. Nadhani Mwenyezi Mungu na imani Mwenyezi Mungu huwa hamna makasiriko na binadamu wake na kiumbe wake, hasa yule kiumbe ambaye anajua tayari nishafanya tendo na yeye ajikubali kwamba yeye ni mdhalili mbele yake. Watukufu katika imani, ni machache tu ambayo napenda kuwaeleza. Ni maneno machache haya hapa, ila haya maneno inabidi muyazingatie ili uamini kwamba Mungu hana hiana na binadamu na kiumbe wake. Hebu angalia, unaweza kutoka kuzini siku hiyo na muda huo huo ukienda kazini kwako anakupa riziki Mwenyezi Mungu, si kwa ujanja wako, ila ni kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamani watukufu katika imani, tukae tukijua kwamba kila kitendo tunachokifanya Mwenyezi Mungu anakiona. Yaani kabla hujatenda kitu ambacho unachotaka kufanya, Mungu ameshajua kwamba huyu kiumbe wangu anadhamira kiasi, anadhamira kitu gani, anadhamira kitu gani, na ni siku gani, na ni saa ngapi. Kumbuka Mwenyezi Mungu amesema ukiniomba, ametuahidi Mwenyezi Mungu, ukiniomba utapewa, ukiniita nitaitika, ukinililia nitakunyamazisha. Tuchukue wadhifa huu hapa, hata kwa wale ambao wasiokuwa Waislamu, nadhani nao pia wapo kwenye mfungo wao pia. Jamani, Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Allah is everything. Ninaamini, ninaamini, ninaamini na uhakika Mwenyezi Mungu huwa hachelewi kujibu. Mwenyezi Mungu huwa hachelewi kujibu. Watukufu wa Islamu, tukumbukeni ni kipi ambacho tunataka tufanye. Tukumbukeni ni kipi ambacho tunataka tulie. Tukumbukeni tulilie. Tukumbukeni ni kitu ambacho tunahitaji tupate ili maisha yetu yawe mema, yawe mazuri. Kijana mwenzangu, baba, mama, dada, si jema si neno jema, si jambo jema la kusema kwamba utafute riziki kwa njia isiyokuwa ya halali. Hebu tafuta riziki kwa njia yako halali. Wallahi Mungu atakufanyia wepesi, huwezi amini. Nami ni shuhuda katika hilo jambo. Nadhani nimeamua kuwatolea ushuhuda wa hilo swala kwa neno kama hili hapa, kwa sababu mimi kama mimi hapa tayari ni muhanga wa jambo fulani, ni muhanga wa jambo fulani. Nilipomlilia Mwenyezi Mungu haikuchukua siku tatu, tena ndani ya mwezi huu huu wa Ramadhani. Jamani, tumlilie Mungu, tusisahau kuheshimu viongozi wa dini, kuheshimu mamlaka ya dini na mamlaka ya nchi pia. Niwashukuruni Kwa jambo hili nililopenda kwa siku ya leo niwafikishie. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.